Masoko Cup 2026, mabanda yamefungwa mapema, wafanyabiashara wameweka hesabu pembeni kidogo, sababu mtaa mzima una mia uwanjani. Heshima ya biashara na ndoto ya kunyanyua kombe la Masoko Cup. Wataalamu wa kwanza ni Machinga Kariakoo Market, Mbagala Rangi Tatu Market, Mtambani Kinondoni Market, Tandika United wameingia kwenye msimu huu, Kilwa Ilala Market wapo, Keko Mwanga Market wapo, Tazara Veterinary Market, Ilala Market wameingia msimu wa Masoko Cup, Kimara Mwisho Market wameingia kwa mara ya kwanza kushiriki msimu huu, Kijichi Market wameingia kwa mara ya kwanza kushiriki msimu huu, Mbagala Market wapo, Mwenge Vinyago wanashiriki msimu huu, Kigogo Sambusa wapo, Zingiziwa Market wapo, Kigogo Fresh Market wapo, Midizini Market wapo, soko la Kampuchea kutoka Tandika wapo, Kisewe Market wapo, soko la Mbweni wapo, soko la Samaki Feri wapo, soko la Mchikichini kutoka Karume wapo, Kisutu Market wapo, Temeke Stereo Market mabingwa watetezi wapo, na soko la mwisho ni Sinda Fish Market Kigamboni. Wanashiriki msimu wa Masoko Cup 2026. Usije ukadanganywa na jezi mpya nko, huku watu wanacheza kama wanadai kodi ya frame. Kuna viungo wanakaba kama bei ya jumla. Karibu msimu wa Masoko Cup 2026.
Masoko Cup 2026 inaletwa kwako na NSSF na Taifa Gas.
Sisi ni familia.
Bana, msimu wa Masoko Cup 2026 tunasema sisi ni familia, na nimekutana na familia ya Masoko Cup. Hii ndio familia ya Masoko Cup mwaka huu. Huyu ni mmoja ya wahamasishaji wakubwa sana wa Masoko Cup na lazima tumtembelee. Hii familia imekuwa kubwa sana familia.
Familia yetu ni kubwa sana ndani ya Masoko Cup. Kwa Masoko Cup ni mashindano yaliokuwa mazuri sana, mashindano safi, mashindano yenye burudani za aina nyingi. Ndani ya Masoko Cup utakapoingia unapata burudani za aina nyingi, mshikaji wangu.
Unajua sisi ni familia inasimama kwa kundi kubwa la watu wanaofahamiana na wanafanya kazi pamoja.
Sawa sawa.
Mwenetu akatuambia una wake wawili, nikakataa.
Mimi bado mimi sina wake wawili bwana, mimi nina mke mmoja tu. Mimi nina mke mmoja na nina watoto watatu. Lakini Mimi naitwa Baba Rahma, Baba Amina, Baba Fatuma.
Wakuita baba nani vile?
Hao wote ni watoto wangu.
Okay, kweli una familia mwanangu. Bana, msimu wetu umekuja umetaradadi, sasa hivi tuna timu 26.
Timu 26.
Timu zote 26 ni bab kubwa.
Eh?
Unaniambiaje?
Kama kawaida na sisi wenyewe ndio tutakuwa tunapenda kama hivyo. Yaani kwa kuwa ndani ya Masoko Cup kwa kuwa kuna burudani na timu zimezidi kuongezeka, yani burudani inazidi kuwa kubwa na burudani inazidi kuongezeka, sisi wenyewe tutakuwa tunapenda.
Kuna mashindano na iweze hii kitu?
Kwa sasa hivi sijapata kuona hiyo ndani ya ChannelTen, ndani ya Masoko Cup. Ndani ya Masoko Cup kuna burudani za aina nyingi. Ndani ya burudani, yani katika burudani kuna burudani nyingine vile vile.
Sasa mwaka jana ilikuwa tiki na boli.
Yeah.
Wameitika tena, walete kona zote. Sasa hivi ni sisi ni familia.
Sisi ni familia, na ndio maana tumekutana familia yetu. Kwa kuwa sisi yote ni familia, na ndio maana tumekutana. Na sio familia hii moja tu. Familia zipo nyingi sana katika swala la mpira. Yaani utakapokuwa katika swala la mchezo wa mpira, utakuwa huwezi kuikosa familia. Lazima utaipata familia. Maana utatoka Tanga utakwenda Dar es Salaam, watu wa mpira wapo, ni familia yako. Utatoka Dar es Salaam utakwenda Morogoro, watu wa mpira wapo, ni familia yako.
Bana, hali ya soko iko vipi sasa hivi? Bado mnakuwa matajiri? Bado mnakuwa matajiri?
Kwa kuwa ni familia nadhani tutakuwa matajiri.
Bana, familia yako inakataa, inakwambia bana, kwa kuwa ni familia watakuwa matajiri.
Kwa kuwa ni familia nadhani tutakuwa matajiri.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka nijue hapa sasa hivi.
Naam.
Wewe unafanya biashara maembe.
Naam.
Embe unaitoa wapi?
Embe kwa sasa hivi inatoka Mombasa, inatoka Kenya. Ndio inatoka Kenya. Maembe kama haya hapa haya, mangoe hayo safi kabisa, kuna maepo hayo hapo hayo. Yanatoka zake Kenya ndio nakuja zake hapa Dar es Salaam.
Kwa biashara mwelele mwelele iko sawa, mambo yanaenda.
Matikiti yale kule kama unavyoyaona. Biashara mwemwele mwemwele. Na katika masuala ya kifamilia ya mpira ujue Evans, kuna mambo mengi sana mtangazaji wangu. Nadhani huko sitaki kunipeleka sana. Tujili katika swala letu la kifamilia letu.
Huko mimi sikupeleke. Huko mimi sikupeleke. Bana, mimi nimekuja hapa kama mwanafamilia kukukaribisha kwenye msimu wa Masoko Cup mwaka huu.
Yeah.
Hatujakutana, hatujaongea.
Yeah, kwa muda mrefu sana.
Nikasema lazima nifike hapa nikwambie bana, msimu umeanza na Temeke Stereo anakipiga pamoja na Mbagala Market Jumanne tarehe 16.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Najua kitatifuana hapo uwanja wa Bandari. Kiingilio buku tu tunamaliza mchezo.
Na hii ndio uzuri sana wa Masoko Cup. Masoko Cup yani mashindano yetu sisi tunapeleka kwa kila mtu ili apate kushiriki.
Kila mtu ili apate kuona burudani inayopatikana ndani ya Masoko Cup. Utakamwekea mtu tu kiingilio cha shilingi 2000 5,000 kwa maisha yetu ya Tanzania kwa sasa hivi inakuwa haimudu. Ina maana mtu anakuwa anataka burudani lakini anakuwa anaikosa kutokana na hali yake ya kiuchumi.
Mchongo buku.
Mchongo ni buku tu, alafu sasa sikiliza, ndani ya buku hiyo mule ndani kuna sungula kangu wala achomwi. Watu wanakula kama kawaida. Kuna uji, yaani unapata burudani aina yote. Kuna sambusa. Yaani usikae mpaka ukajiona ndani ya saa 10 kwa hujakula alafu ukasema da mimi sasa kwenda kuangalia Masoko Cup kwa Hapa wewe ingia.
moja moja. Mwanangu msemaji wa Masoko Cup anasema unalumbua.
Kama kawaida udambu umemwagika yani.
Bana, si ilikuwa ni invitation kwa mdau mkubwa sana wa Masoko Cup, soko la Stereo, anaitwa Bwana Silva na leo tunamuita Doctor. Anaitwa Dr. Silva huyu. Sasa leo kuna cha mtume kinafinywa hapa mara moja, alafu tunaendelea na shughuli nyingine, lakini taarifa kamili kufikia bana Jumanne tarehe 16 kutakuwa kuna mechi ya ufunguzi kati ya Temeke Stereo, mabingwa watetezi, pamoja na soko la Mbagala laifahamika kama Mbagala Kizuiani ama Mbagala Market ya Samata. Naitwa Vance tu, tutakutana hapa hapa mpaka mwisho. Zaidi ya mechi nyingi tu. Tuko na familia Masoko Cup.
Masoko Cup 2026, mabanda yamefungwa mapema, wafanyabiashara wameweka hesabu pembeni kidogo, sababu mtaa mzima unamia uwanjani. Heshima ya biashara na ndoto ya kunyanyua kombe la Masoko Cup. Wataalamu wa kwanza ni Machinga Kariakoo Market, Mbagala Rangi Tatu Market, Mtambani Kinondoni Market, Tandika United wameingia kwenye msimu huu, Kilwa Ilala Market wapo, Keko Mwanga Market wapo, Tazara Veterinary Market, Ilala Market wameingia msimu wa Masoko Cup, Kimara Mwisho Market wameingia kwa mara ya kwanza kushiriki msimu huu, Kijichi Market wameingia kwa mara ya kwanza kushiriki msimu huu, Mbagala Market wapo, Mwenge Vinyago wanashiriki msimu huu, Kigogo Sambusa wapo, Zingiziwa Market wapo, Kigogo Fresh Market wapo, Midizini Market wapo, soko la Kampuchea kutoka Tandika wapo, Kisewe Market wapo, soko la Mbweni wapo, soko la Samaki Feri wapo, soko la Mchikichini kutoka Karume wapo, Kisutu Market wapo, Temeke Stereo Market mabingwa watetezi wapo, na soko la mwisho ni Sinda Fish Market Kigamboni. Wanashiriki msimu wa Masoko Cup 2026. Usije ukadanganywa na jezi mpya nko, huku watu wanacheza kama wanadai kodi ya frame. Kuna viungo wanakaba kama bei ya jumla. Karibu msimu wa Masoko Cup 2026.
Masoko Cup 2026 inaletwa kwako na NSSF na Taifa Gas.
Sisi ni familia.
Huu ni msimu wa Masoko Cup 2026 katikati ya soko la Temeke Stereo, na ambacho nakiona hapa leo ni sherehe ya ubingwa, wakati Jumanne wana mechi ambayo itakuwa ni mechi ya ufunguzi, watacheza na Mbagala za KM ama Mbagala kina Samata ama unaweza kuita Mbagala Market. Ambacho kinazungumzwa hapo, ambaye amesimama mbele yetu tunamwona ni mwenyekiti wa soko, na kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa kuzungumzwa hapa, lakini kikubwa ambacho tunakifanya hapa ni kuifuata familia, kwa sababu sisi ni familia na familia yetu ni kubwa sana Masoko Cup mwaka huu. Unaona watu wengi sana wamekusanyika, pilau italiwa hapa, zitapigwa story hapa, lakini kutoka hapa si mbali sana na uwanja ambapo itakuwa ni uwanja wa Bandari, inafanywa mechi ya ufunguzi kwa kiingilio cha shilingi 1000 peke yake. Nataka tumsikilize mwenyekiti.
Hali ya usalama katika Stereo ni safi kabisa. Nichukue fursa hii kushukuru serikali na mamlaka zake zote. Tumekaa hapa kwa ajili yao na kujua hawa watu ni bingwa katika hafla hii, wamekuja hapa kujumuika na sisi pamoja. Kuna vumbi, kuna nini. Mwenyezi Mungu awajalie mkurugenzi wao na wafanyakazi wote waendelee vizuri. Baada ya kusema machache hayo, hizo na saa zangu chache, mkutano huu nimeufungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza, karibuni sana.
Lengo kubwa la sherehe zetu hizi ni kusherehekea pamoja na kufurahia kwa pamoja baada ya timu yetu ya Temeke Market kuwa mabingwa wa Masoko Cup 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, timu yetu ya Temeke Market ilianza harakati zake za kupambania ubingwa wa Masoko Cup 2025 kwa kuanza na hatua makundi ambapo kila kundi lilikuwa na timu nne. Kwa upande wa kundi letu tulikuwa sisi Temeke Market, Veterinary Market, Keko Mwanga na Mbweni Kigamboni. Kwa mchezo wa kwanza Tulianza kucheza na Veterinary Market, mchezo ambao uliishia kwa sare ya kufungana goli 1-1. Mchezo uliofuata tulicheza na Kikomwanga ambapo tulipata ushindi wa goli 3-0. Na mchezo wa mwisho kwenye hatua ya makundi ambao tulicheza na Kigamboni ambao uliisha kwa matokeo ya sare ya magoli 2-2. Matokeo ambayo yalitosha kabisa kutuvusha kuendelea katika hatua inayofuata, yani hatua ya 16 bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, katua hatua ya 16 bora timu yetu ilicheza na Tandika United ambapo tuliweza kupata ushindi wa goli 4-0. Baada ya matokeo hayo tulifanikiwa kucheza katika hatua ya robo finali kwa kukutana na Kigo Fresh ya Chanika na kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1 na kufanikiwa kuingia hatua ya nusu finali ambayo tulicheza na Tandale Market na tukapata ushindi wa magoli 3-1. Baada ya ushindi huo ndipo tukapata nafasi ya kucheza finali ambayo tulicheza tarehe 30 mwezi wa 7 2025. Tulicheza na Buguruni Market na tukaibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuwa mabingwa wa Masoko Cup 2025. Mafanikio tuliyopata kupitia mashindano haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tokea mwanzo wa mashindano yale mpaka mwisho wake, timu yetu ilipata mafanikio yafuatayo. Tumefanikiwa kupata kombe ambalo mnaliona hapa leo. Pili, pamoja na kubeba kombe, tumepata zawadi ya ubingwa ambao ni shilingi milioni 10. Tatu, tumefanikiwa kupata ushindi wa kikundi bora cha ushangiliaji ambapo tulipata zawadi ya shilingi 400,000. Nne, mchezaji wetu Faisal Salum Idi Faisal alipata zawadi ya goli bora na kupewa zawadi ya shilingi 100,000. Pia mchezaji bora wa mechi ya fainali alikuwa mchezaji wetu Ramadhani Kidagaa ambaye alipata zawadi ya simu. Pia kupitia mashindano yale tumetoa kocha bora ambaye ni Yashbul Pelengo mliyemuona muda si mrefu, naye alipata zawadi ya simu aina ya smartphone. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio hayo hayakuja yenyewe bali yametokana na umoja na mshikamano mkubwa kutoka kwa viongozi wa soko, viongozi wa manispaa ya Temeke, viongozi wa vitengo, baraza la wazee na wafanyabiashara wote wa soko la Temeke Stereo, bila kusahau wadau mbalimbali ambao ni majirani zetu katika soko. Yalisimama kidete kwa hali na mali kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri katika mashindano haya, na hatimaye leo tupo hapa tunafanya sherehe tukiwa pamoja. Mwisho, uongozi wa soko la Temeke Stereo unachukua nafasi hii kuwashukuru wadau wote wa timu yetu wa Temeke Market kwa kuonesha mshikamano katika kipindi chote cha mashindano. Pia uongozi wa soko la Temeke Stereo unachukua nafasi hii kuwajulisha wadau wote wa Temeke Market kuwa Masoko Cup 2025 imekwisha na sasa inayofuata ni Masoko Cup ya 2026. Hivyo basi, kupitia sherehe hii tunachukua nafasi hii kuwajulisha rasmi kuwa Temeke Market imethibitisha kushiriki Masoko Cup 2026. Hivyo basi tunaomba ushirikiano wenu tena, kwani lengo letu ni kuleta kombe tena hapa sokoni. Asanteni kwa kunisikiliza, nawatakia sherehe njema. Naomba kuwasilisha taarifa.
Yaani naomba vijana wangu tujivunie, si jambo la kawaida katika mkoa wa Dar es Salaam, masoko ya Dar es Salaam yalivyokuwa mengi, sisi tukawa juu yao, wao wakawa chini yetu. Tumekuwa juu yao kwa ajili ya nini? Ni kwamba tumeshikamana, tumefunga mikanda, tumeomba madua yote mpaka tukaleta kombe Temeke Stereo. Sasa kwa niaba ya wazee wenzangu na waombeni tumshukuru Mungu na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kwa hitu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki tulichokipata. Alafu tumuombe Mwenyezi Mungu kwa hilo linalokuja, tusiteteleke, tuwage na mshikamano huu huu, ili isionekane kuwa labda hili tumelipata kwa kubahatisha, isionekane kuwa hili kombe tumelipata kwa kubahatisha. Kwa hiyo Naomba tuwe na utulivu, tuwaombee viongozi wetu waendelee kuwa na mshikamano pamoja na sisi, tuwape mshikamano mzuri utakaopelekea hata hilo nalo, hata mashindano yanayokuja tufanye vizuri zaidi ya hili. Sina mengi ya kuongea kutokana na furaha iliyonayo. Asanteni sana, naombeni kikubwa tuwe na mshikamano, tulete kombe lingine zaidi ya hili.
Mimi sina mengi ya kuongea. Napenda nitoe shukrani zangu kwa dhati kutoka kwenu. Hakuna ubingwa wa mtu mmoja, hilo kombe ni la kwenu. Mimi mlinituma kazi na nimeenda kukamilisha kazi yenu na kombe lenu nimewaletea. Ninachoomba, kama mliweza kushirikiana mwanzo na kombe likaja, mwaka huu itakuwa ni ngumu, sio kama mwaka jana, ila nawaahidi kwamba kama tutashirikiana tena kama mwaka jana, tutarudi tena katika ukumbi huu kushangilia kombe. Asanteni sana.
Kwa niaba ya uongozi wa Channel 10, Magic FM na Channel 10 Plus, kwanza tunawapongeza wadau wote wa Temeke. Mimi sina maneno mengi. Kauli mbiu yetu saizi ya Masoko Cup kwa mwaka huu inasema Masoko Cup sisi ni familia. Tuseme pamoja, Masoko Cup. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa Channel 10, Magic FM na Channel 10 Plus, mimi nawaombea mashindano mema, nawaombea moyo na ushirikiano, upendo, undugu ndio huleta ushindi. Asanteni.
Mwenyekiti, nimemwona kijana hapa ambaye amesababisha kwenye benchi la ufundi, kwa maana yeye ni kocha kuanzia mwanzo na hotuba iliyosomwa michakato yote, naamini yeye ndo mwanzo wa mchezo na mwisho wa mchezo. Sijui ni kweli? Kocha njoo hapa, yuko wapi yule kocha? Na maswali madogo sana, madogo sana. Unayo taaluma ya ukocha? Umesoma kwa level gani? Diploma D kafu. Sasa hivi kuna mabadiliko, hiyo hiyo diploma D inaongezewa utaalamu alafu inaitwa kivingine. Umefikia huko? Bado eh? Kwa hiyo bado haujafikia. Kwa hili ulilolifanya kubwa, chama cha mpira wilaya Temeke Tefa kinakuahidi kukusomesha. Haya, wewe nenda kapumzike. Pamoja na hilo, ili nipate mawasiliano yake, kwa kuwa nyinyi leo ni mabingwa na najua uzinduzi huu tena wa mashindano haya tarehe 16 yanafanyikia Bandari, na kwa heshima iliyopatikana nyie mabingwa mnazindua siku hiyo na mnacheza na soko lingine kama sikosei Mbagala. Kwa hiyo tumepata heshima, mashindano haya yanazinduliwa Temeke na wanaozindua mabingwa ambao ndio nyie tarehe 16, na ubingwa huo mlichukulia Bandari, na hapo hapo mnakwenda kuzindua tena. Kama sikosei, kocha huyu huyu kwa mafanikio yale yale inawezekana ndo mnakwenda naye, si ndio? Basi na mimi chama cha mpira wilaya ya Temeke, mchango wangu wa siku hiyo wa kuanza game, kwa kuwa mlikuwa mabingwa, nitawakabidhi 100,000 siku ya Jumanne asubuhi. Chama cha mpira kitawakabidhi 100,000. Kwa kuwa huyu kocha anaaminika na mimi nataka taarifa zake ili nikamsomeshe. Naomba saa 4 siku ya Jumanne aje achukue 100,000 ofisi za chama cha mpira wilaya ya Temeke Tefa. Ndugu mwenyekiti, mimi nafurahi sana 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 ninapoona mpira unachezwa, lakini ninapoona wazee wangu ambao wamepita kwenye kiwango kile cha kucheza wapo tayari kusimama kuwasaidia vijana ili wacheze mpira.
Wazee wangu nawashukuru sana sana. Kwa muda mwingi mmekaa hapa, naamini mnaupenda mpira. Ili mimi nifanikiwe, napenda sana ushirikiano wenu. Kwa hiyo hata ilipotakiwa niondoke nilivyowaona, ilinibidi nibadilishe mambo mengine ili nipate ushirikiano wenu. Mimi kama mimi kuiongoza wilaya ya Temeke peke yangu siwezi. Lazima nipate ushirikiano wenu. Haya mashindano haya yana wivu mkubwa sana kiwilaya na kimkoa. Natamani kuona timu zangu za Temeke zote kwenye mashindano yote wanacheza fainali. Nikiamini wakicheza fainali timu zangu zote za Temeke, kikombe kina uhakika wa kubakia wapi? Temeke. Mimi nawapa changamoto. Timu yoyote inayotoka wilaya ya Temeke ikicheza mashindano yoyote, wakifanikiwa kufika nusu fainali, natoa milioni 1, jezi seti moja na mpira mmoja. Kwa hiyo kama soko la Stereo watafanikiwa kufika nusu fainali, wana milioni 1, jezi seti moja na mpira mmoja. Kama soko lingine la Mbagala watafanikiwa kufika nusu fainali, wana milioni 1, jezi pia moja na mpira mmoja. Tafsiri yake nataka muende mkashindane ili nione timu zangu zote za Temeke wanacheza nusu fainali. Naamini wakicheza nusu fainali huku timu mbili na huku timu mbili, fainali na kikombe kinabakia wapi? Kwa hiyo mimi sisubiri mufike fainali. Nawapa hamasa kwenye nusu fainali. Pale ndo panapotoa mwelekeo. Sijui kama tumeelewana vizuri. Hiyo ni changamoto yangu nyingine, lakini nichukue nafasi hii niwapongeze sana watu wa Channel 10, Channel 10 Plus, DRFA, Magic, NSSF. Nimeangalia bango lao lile, wao ndo wanakwenda kutuandalia haya mashindano. Na leo Channel 10 mko hapa, naamini ahadi zenu zote za mashindano ya msimu uliopita mmekamilisha vizuri. Nawapongeza sana. Nimesikiliza hotuba yao wanayoisema hapa, wamekabidhiwa milioni 10 ambayo nyinyi kama wadau na waandalizi wa jambo hili mmekamilisha. Na hii inatufanya sisi viongozi tutoke mbele kushirikiana na nyinyi kwenye majukumu ya kimpira. Tunaamini hamna longo longo. Nisingetegemea mwaka huu muingie kwenye changamoto. Kwa umakini wenu na uweledi wenu, kwa kuwa mnajitokeza, naamini mmejipanga vizuri. Na mimi ni waahidi siku ya uzinduzi hapo, si wanacheza timu zangu zote za Temeke, nitatoa wahudumu ya kwanza bure kwa gharama zangu mimi. Lakini ambulance ya chama cha mpira wilaya ya Temeke itakuja bure kwa gharama zangu mimi. Lengo ni kuuona mpira unachezwa wilaya ya Temeke, na ndo majukumu niliyokabidhiwa kwa kipindi changu cha miaka 4. Kwa hiyo niwatoe hofu, hata ikibidi kama mtatuletea fainali Temeke, si hatuna shida, tuko tayari. Msituletee uzinduzi tu. Tuleteni na fainali, sisi hamna shida. Asili yetu mpira, wazee wetu mnaona wanapenda mpira, vijana wana vibe kubwa. Na mimi niwaambie, yupo rais wa Masela, sijui yuko wapi, ametoka kidogo. Yule ni bosi wangu, yeye ni rais wa Masela, mimi ni rafiki wa Masela. Nilivyoona Masela hapa kidogo wanyonge wanyonge, nikaona niwachangamshe kidogo. Kwa hiyo hili vibe lao mimi huwa nalipenda sana, na hawa mimi nawapenda. Wakati mwingine wanachukua majukumu makubwa sana. Unaweza ukapita barabarani ukawakuta Masela wana kigoma cha Uruguay, wanachangisha 100, 200, 300. Lengo mpira uchezwe. Na waona kwa namna moja au nyingine wanavaa viatu vyangu kunisaidia. Kwa hiyo nawapenda sana Masela. Naamini huo ndio ushirikiano ambao mimi kama mwenyekiti wa chama cha mpira Mwache anipe ndizi. Mwache anipe ndizi. Yule wali. Asante sana. Mabingwa oye! Stereo oye! Mwenyekiti, kwa haya machache.
Sasa tupige picha na kombe hili, twende tukatafune mchele. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Bana, umesikia kila kitu kuhusiana na Masoko Cup mwaka 2025.
Mbalimbali hapa, mara uchaguzi, mara hivi, wabunge na madiwani, rais, ndio mambo yanapelekea mpaka imefika stage kama hii tunafika siku ya leo.
Leo kwa mara ya kwanza imetajwa ripoti hapa ya Masoko Cup 2025, process yote mpaka kushinda.
Hii sherehe tungefika katika siku nyingi, lakini kutokana na shughuli mbalimbali za kiserikali ambazo zilikuwa zimejitokeza hapa mbele, ndio maana imefikia leo.
Walishinda milioni 10, lakini kuna 400,000 ya mashabiki pamoja na 100,000 mchezaji wa mashindano.
Leo hii sasa, yule ambaye alikuwa hajapiga picha, yule ambaye alikuwa hajaliona kombe, leo analiona rasmi ndani ya nyumba.
Kuna simu zilitoka kutoka Yas kwa mwaka 2025. Bana, ambacho kinaendelea sasa hivi, kombe linapiga picha kwa mara ya kwanza na mashabiki wote wa Temeke Stereo, alafu wako tayari kabisa kwa pamoja kushiriki Masoko Cup 2026, na wataanza gemu yao ya kwanza wakiwa wanacheza na Mbagala
Mmeona sehemu tuliokuwepo, sehemu ambayo imetulia, sehemu ambayo ina baridi. Kabla ya kuweka kiyoyozi kuna baridi tayari. Hatuwezi kukaa juani kutuchosha jua. Leo tuko hapa sehemu ambao uongozi wa Stereo ulipambania jengo liende haraka haraka kwa ajili ya kuja kufanyia sherehe hapa, na leo hii ndio tunafanya sherehe katika jengo hili hili hapa.
Kizuiani, na mechi hiyo itapigwa katika uwanja wa Bandari, chuo cha utalii zamani Bandari.
Hatukai juani sisi, hii sherehe za mabingwa. Wengine wakafanyia huko kwenye jua, sisi tukafanyia juani, haiwezekani, haiwezekani kukaa juani.
Sisi tuko hapa mpaka ubwabwa ulike. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho nataka nikwambie ni kwamba ukivuka nyuma tu kidogo kuna shaba zile.
Viongozi wamesimamia jengo tayari imeshakamilika, tuko hapa tunafanya sherehe, afu wafanyabiashara wanakuja baadaye.
Salum Pelembo anafahamu kuhusiana na shaba, sufuria mingi sana za ubwabwa, watu watakula pamoja, watakunywa pamoja, na ikiwa ni hamasa kuelekea Masoko Cup 2026.
Tunafanya sherehe kama hivi, tumetulia, hakuna vumbi, hakuna jua, hakuna haraka. Sasa hivi ratiba inayofuata ni kupiga picha na kombe, ili kombe.
Kombe la Masoko Cup mwaka jana 2025, msimu uliopita, limekamatwa na meza kuu na mgeni rasmi pia Ali Kamtande amekamilisha vyote. Inawezekana ukawa unaiona kwa mara ya kwanza picha hii, lakini ni picha kubwa sana ikiwa na maelezo mengi kuhusu mashindano haya Masoko Cup mwaka huu 2026, ikiwa ni msimu wa 4. Karibu sana kwenye ligi yetu pendwa na rasmi kabisa Temeke Stereo wametia sherehe ya kushiriki msimu huu wa Masoko Cup 2026. Mengi umesikia, tuanze tukatafune ubwabwa, alafu tukitoka hapa tunakuwa tuko full full. Tukutane Jumanne.
Masoko Cup 2026, mabanda yamefungwa mapema, wafanyabiashara wameweka hesabu pembeni kidogo, sababu mtaa mzima unamia uwanjani. Heshima ya biashara na ndoto ya kunyanyua kombe la Masoko Cup. Wataalamu wa kwanza ni Machinga Kariakoo Market, Mbagala Rangi Tatu Market, Mtambani Kinondoni Market, Tandika United wameingia kwenye msimu huu, Kilwa Ilala Market wapo, Keko Mwanga Market wapo, Tazara Veterinary Market, Ilala Market wameingia msimu wa Masoko Cup, Kimara Mwisho Market wameingia kwa mara ya kwanza kushiriki msimu huu, Kijichi Market wameingia kwa mara ya kwanza kushiriki msimu huu, Mbagala Market wapo, Mwenge Vinyago wanashiriki msimu huu, Kigogo Sambusa wapo, Zingiziwa Market wapo, Kigogo Fresh Market wapo, Midizini Market wapo, soko la Kampuchea kutoka Tandika wapo, Kisewe Market wapo, soko la Mbweni wapo, soko la Samaki Feri wapo, soko la Mchikichini kutoka Karume wapo, Kisutu Market wapo, Temeke Stereo Market mabingwa watetezi wapo, na soko la mwisho ni Sinda Fish Market Kigamboni. Wanashiriki msimu wa Masoko Cup 2026. Usije ukadanganywa na jezi mpya nko, huku watu wanacheza kama wanadai kodi ya frame. Kuna viungo wanakaba kama bei ya jumla. Karibu msimu wa Masoko Cup 2026.
Masoko Cup 2026 inaletwa kwako na NSSF na Taifa Gas.
Sisi ni familia.